Confeshe injue, nikiwa na maana mtegemee Mungu kwa Kiswahili. Na leo bwana, sisi kama Sports Updates tunaanza kwa kumtegemea Mungu. Na leo story kubwa niliyokuletea ni masuala mazima ya vita ya kibiashara kwenye masuala mazima ya jezi. Tulishuhudia Yanga wakizindua jezi zao siku ya Jumapili tarehe 24 ya mwezi wa 8 2025, na wakiweza kuziweka jezi zao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwenye kuwatambulishia mashabiki wao na kuweza kuzindua katika klabu yao, watu waweze kwenda kuzichukua katika makao makuu na kwenda kuzinunua na kwenda kufanya biashara maeneo tofauti tofauti. Lakini pia Simba nao walitangaza watatambulisha jezi zao siku ya Jumatano tarehe 27, lakini baadaye wakatoa taarifa katika mitandao ya kijamii itaelekea mpaka siku ya Jumapili. Sasa swala hili limekuja kuwa tofauti, kumekuwa na visa na mikasa tofauti tofauti kwamba hizi jezi kwamba Simba wao jezi zao zimevuja, na kuvuja huko kumepelekea maneno mengi kwamba kuna namna mbili tofauti. Kwanza Yanga kuwasema Simba kutokana na jezi zao kuvuja, lakini pia Simba wao wenyewe ni kama wametumia kama mind game. Sasa swala hili nimeona lizungumzie kwa upana zaidi kwa mimi nilivyoliona na wana Sports Updates muweze kupata taarifa nzuri zaidi kuhusiana na jambo hili. Yanga walitambulisha jezi zao siku ya Jumapili, na baada tu ya kutambulisha jezi zao lilitokea sakata hilo la Simba jezi zao pia kusemekana kwamba zimevuja, kwamba ndio zile, na kupelekea watu kuzungumzia kwa kiasi kikubwa kwamba swala la Simba jezi zao kuvuja tofauti na zile jezi za Yanga ambazo zilitambulishwa. Na hii bwana, kutokana na jambo hilo imepelekea Simba kuongelewa sana ndani ya wiki hii, na siku ya Jumatano kufika na watu kutokuziona jezi, siku kuahirishwa, wakisema kwamba Simba wanaenda kubadilisha jezi. Sasa kwa mimi ninavyoona, kwa siku nne tu kuelekea siku ya Jumapili jezi zibadilishwe si jambo rahisi, kwa sababu mzigo unatengenezwa barani Ulaya uweze kubrandiwa, kutengenezwa, kuweka logo, kuweka vitu tofauti tofauti kwa muda mchache na kuweza kurudi tena Tanzania na kuweza kutambulishwa siku ya Jumapili sio rahisi. Bali kwa mind game ya mpira Simba wametumia kama target ya kufanya kwamba kuonekana jezi zao zimevuja, lakini ili jezi za Yanga zisiongelewe kwa kiasi kikubwa. Lakini pia inaweza ikawa ni jambo zuri kwa Yanga kuharibia biashara upande wa Simba, kwamba watu waseme zile jezi za aina gani zimetoka, ili wasiwe na wito mkubwa kwenda kuzishuhudia zinavyozinduliwa ama kuzinunua. Na hii imekuwa ni vita ya kibiashara mara nyingi ikitokea watu wengi kuponda jezi za wenzao kwamba si nzuri kwa namna zilivyokuwa, na pia hata mashabiki tofauti tofauti wa Simba wakisema kwamba msimu huu Yanga jezi zao hazina ubora kama wa miaka yote kipindi yupo yule mzabuni wao wa jezi ambaye alikuwa anazitengeneza Sheria Ngowi. Mara nyingi wengi wakisema jezi zile zimerudiwa kwa namna tofauti tofauti. Kwanza tukitazama Sedi Kit, jezi ya namba 3 ilikuwa ni jezi ambayo ni nyeusi ambayo hivi sasa wameweka alama ya mwenge, na miaka ya nyuma kidogo Yanga walivyotoa jezi yao aina ile waliweka ramani ya Afrika, watu wengi wakisema wametoa kwenye namna ile ile. Lakini pia tukiangalia jezi ya njano ambayo kwa juu ina upinde mweusi, kwa hii nayo watu wakisema kwamba wameiga jezi ambayo walitumia misimu juzi, hawajaja na ubunifu mpya. Lakini pia maneno mengi yamekuwa katika jezi ya aina ya kijani kwamba ni jezi ambayo kola yake inabana hadi juu, watu wengi wakisema kwamba zimekuwa ni muundo ambao ni kama wa t-shirt za kusafiria, lakini sio zile jezi ambazo zinatumika katika mechi za ligi kuu ama mechi tofauti tofauti ambazo watashiriki kwa msimu husika. Na hiyo imekuwa ni mitazamo tofauti tofauti. Mimi nikiongelea mtazamo wangu kwa upande wangu, jezi kwa nilivyoziona Yanga kwa msimu huu ubunifu umekuwa mdogo kwenye upande wa jezi. Kwa namna ipi? Kwanza ukiangalia hiyo jezi yenyewe ya kijani haina ule ubora ambao watu wengi wamekuwa wakiutaka kutokana ni ubunifu umekuwa mdogo, imeenda plain rangi ya kijani peke yake, lakini kwenye upande wa kola imekuwa ni kama t-shirt. Jaribu kuangalia t-shirt yangu hapa, unaona kabisa imefit mpaka juu na jezi ndo zilivyo. Kwa wengi wamekuwa wamedoubt kwa namna hiyo. Na ukiangalia pia jezi ya njano imekosa ubunifu katika eneo lile ambalo lingeenda kidogo plain ya njano, lakini sasa imekuja na ubunifu ambao ni juu mweusi ambao ulishatumika kwa miaka ya nyuma, watu wamekuwa na doubt kubwa. Sasa hizo ndo story nilizokuletea kuhusiana na vita za kibiashara kwa upande wa Simba ambao kwa hivi sasa yupo Jayrutty kama mdhamini mpya, lakini pia Yanga wao wakiachana na Sheria Ngowi wakiwa wamekuja na aina yao mpya ya utambulishaji wao wa jezi. Na hiyo ilikuwa ni issue ya kibiashara kuhusiana na jezi ambazo za Simba na Yanga, na watu wakiwa na mitazamo tofauti. Sisi tukae mkao wa kula tu wa kusubiri uzi wa Simba ambao tambulishwa siku ya Jumapili kuweza kujua na wao, je, zile jezi zilizovuja ndo zenyewe ama sio zenyewe.
Sehemu ya pili bwana, leo tunazungumzia mashindano ya CHAN bwana. Mashindano haya yamepita katika hatua ya makundi, hatua ya robo fainali na jana nusu fainali imeweza kutupa watu ambao watacheza fainali pia na washindi ambao watacheza kugombania nafasi ya tatu. Lakini kwenye nafasi zote hizo waanzishi wa mashindano haya ama wa wenyeji hata mmoja hayupo, nikimaanisha Kenya, Tanzania na Uganda wakitupwa nje katika hatua ya robo fainali. Na wana fainali ambao watacheza ni Morocco na Madagascar, baada ya Morocco kumtoa bingwa mtetezi Senegal, lakini pia Madagascar akimtoa Sudan. Na hii imekuwa jambo la kushangaza kutokana na mataifa haya katika hatua ya makundi hawakupata nafasi ya kuwa katika vinyang'anyiro vya kuwa namba moja. Namba moja katika makundi yao, katika kundi la Morocco namba moja alikuwa Kenya, lakini pia katika kundi la Madagascar namba moja alikuwa Tanzania. Na hii inaonyesha bwana, haijalishi utakuwa katika nafasi gani, lakini ukionyesha uwezo na bidii unaweza kufika mbali, na kama tunavyoona Morocco na Madagascar katika nafasi hizo. Na matokeo yao yalikuwa katika namna tofauti. Kwa upande wa Madagascar na Sudan, mchezo huu ulichezwa katika dakika 120 baada ya dakika 90 kuisha kwa 0-0, lakini dakika 30 za nyongeza Madagascar aliweza kupata bao na akiwa na kadi nyekundu, na hii imekuwa tofauti, mtu ana kadi nyekundu lakini kaweza kujipambanua na kuweza kupambana mpaka kupata matokeo ya kushinda mchezo na kwenda katika hatua ya fainali. Na Madagascar imekuwa ni jambo la kustaajabu, ni taifa la dogo kimpira, yani saizi ya kati, na limeweza kuweza kufika katika hatua ya fainali na imekuwa ni rekodi yao nzuri kwenye maisha yao ya soka. Lakini pia ukiachana na hilo, Morocco ni taifa la mpira na taifa kubwa kabisa kwenye masuala mazima ya kisoka, na limeweza kujitanabaisha kwa kiasi kikubwa baada ya misimu kadhaa kupita kutokutinga hatua fainali. Msimu tu ambao uliisha wa CHAN alikuwa Senegal na mwenzake Nigeria katika hatua, Algeria katika nafasi ya fainali. Hivi sasa Morocco ameweza kuonyesha uwezo na kutinga katika hatua ya fainali. Sasa timu zote mbili zinaenda kukutana na Madagascar akiwa hapei nafasi kubwa kutokana na rekodi zake au renki za CAF na FIFA, na Morocco akiwa anapewa nafasi kubwa kutokana na uwezo wake, ligi yake, lakini pia renki tofauti tofauti duniani na hapa Afrika. Na mchezo huu unaenda mchezo wa tofauti na mzuri kwa kiasi kikubwa kutokana na timu zote mbili jinsi ubora wao ulivyo kiwanjani. Lakini Madagascar imekuwa timu ya kustaajabu kutokana na kuweza kufika katika hatua ya fainali, na Morocco pia akimtoa Tanzania katika hatua ya robo fainali na nusu fainali akiweza kumtoa Senegal, taifa la mpira, lakini Madagascar pia akiweza kumtoa Sudan, lakini pia alimtoa robo fainali taifa la Kenya, na hii imekuwa jambo zuri kabisa. Na mchezo wa fainali unaenda kupigwa pale Nairobi, Kenya, lakini mchezo wa mshindi wa tatu unaenda kupigwa Uganda na kuwatamatisha mashindano haya ambayo yalikuwa ni mashindano mazuri yaliyoleta experience kubwa katika hii mataifa yetu matatu, yani East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania, lakini pia wakijipanga na michuano ya AFCON ambayo itapigwa tu hivi karibuni kuelekea msimu wa 2027 na kuweza kupata experience mashindano haya na kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON, na ilikuwa ni mashindano bora kabisa. Na ilikuwa ni Sports Updates ndani ya Gavoo Media. Hakuna la ziada, cha zaidi endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.